Tua mkoani Kagera, wilayani Muleba. Ni siku 12 za uamsho na uponyaji, maana Bwana asema katika Amos 9 mstari siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Na mnenaji mkuu katika siku hizi 12 za uamsho na uponyaji ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasada.
Agasti 4 hadi 5 atakuwa Kikagate. Agasti 6 hadi 7 atakuwa Bisheke. Agasti 8 hadi 9 atakuwa Ngenge. Agasti 10 hadi 12 atakuwa Nyaluntutu, na Agasti 12 hadi 13 atakuwa Rwantege. Agasti 14 na 15 atahitimisha Birabo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pia waweza kufuatilia The Big Agasti Crusade kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia Maranatha TV Online. Na kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu Mchungaji Beni kupitia 0783 075789. Usikiapo tangazo hili, mkazi wa Muleba, mjulishe na mwenzako. Watu wote wakaribishwa sana. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka. Kwa wale ambao wanafuatilia kipindi chetu, kipo kitabu cha upako utendao kazi. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na mstari wa 9. Fungua Biblia yako tusome. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Andika, zaka ni nini? Zaka ni matoleo maalum yaliyoamriwa na Mungu ili yamuunganishe mwanadamu na kazi zake za kiuchumi kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Upako ni nini? Upako ni nguvu ya uwezesho toka kwa Mungu ili imsaidie mwanadamu katika kile akifanyacho, akifanye chini ya uweza wa kimungu.
Jambo la tatu ni udhamini. Udhamini ni nini? Udhamini katika Biblia ni kitu kile kinachosimama badala ya, ili kumuunganisha mwanadamu kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Tumesoma Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa maskini. Alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Maana yake alisimama badala ya, akatudhamini. Kwa hiyo sisi tulitakiwa kuwa maskini, lakini Yesu akafanywa masikini kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu ni mdhamini wetu kiagano. Kwa Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mliodhaminiwa mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa andika, Yesu ndiye mdhamini anayetudhamini kiagano. Kipengele hiki kina malengo manne. Upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka. Upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka ina malengo manne. Lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni kukutoa wewe kwenye mifumo ya kiroho iliyokufunga ili uwe maskini. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa hapa msisitizo, Bwana anakupa upako utendao kazi chini ya agano la udhamini. Ndani ya agano hili kuna utajiri, na lengo la utajiri ni kuliimarisha agano lake alilomwapia Ibrahim baba yetu wa imani. Swala la utajiri kwa Mkristo ni swala la kiimani. Kwa wewe Mkristo wa grade yoyote, wewe Mkristo wa ngazi yoyote, agano la Mungu wetu analolisema mojawapo limebeba utajiri wako. Kwa swala la utajiri sio kitu cha kuchagua. Mungu ameshasema wewe kwa sababu umemkubali Yesu, utajiri wa mali unakuhusu. Kwa anawaambia nalifanya imara, maana yake msilivunje hilo agano. Kwa lengo la kwanza ni kukufanya wewe utoke kwenye mifumo ya kiroho uliyoirithi kwa mababu na kwa mabibi, inayokuambia wewe ni maskini. Kataa kwa jina la Yesu, wewe sio maskini. Lengo la pili, upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka. Lengo la pili ni kukupa mfumo thabiti, kukupa mfumo thabiti wa kiuchumi utakaokufanya uwe na mfumo tajiri ndani ya ufalme wa Mungu. Mithali 8:17-21, fungua. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri hudumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa wale ambao tunampenda Kristo Yesu, tuna package yetu ya kiagano. Ukimpenda Bwana Mungu wako, ukawa mwaminifu kutoa zaka ya vitu vyote, Bwana atauachilia upako utakao kupa utajiri udumuo. Wakati wengine wanalia, wana wa ufalme hawatalia. Lengo la tatu, Upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka. Lengo lake ni nini? Lengo lake upate kujiweka chini ya udhamini kiagano kupitia zaka. Maana wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Kwa huwezi kuwa mwana wa Ibrahimu bila kuwa na imani ya kutoa zaka. Kwa kinachokufanya uwe mwana wa Ibrahimu ni wewe kutoa zaka. Wagalatia 3:7-14. Biblia inasema fahamuni basi, manake muelewe ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa 13 na wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa agano la udhamini tunalolipata katika Yesu Kristo limetukomboa chini ya laana, laana mbalimbali, na laana mojawapo ni laana ya umaskini. Kwa unaposoma maandiko matakatifu yaelewe, kwenye Biblia kuna laana mbalimbali. Kuna laana ya dhambi, kuna laana ya magonjwa, kuna laana ya kifo. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Kwa kitu kimojawapo ambacho Yesu ameshughulikia msalabani ni laana ya dhambi, akusamee maovu yako yote. Lakini kitu cha pili ni laana ya magonjwa. Zaburi 103 mstari wa 3 na wa 4, akuponya magonjwa yako yote. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa unapomuona Yesu kama mdhamini wa agano, muangalie amekudhamini eneo lipi. Kwa kama ulikuwa ni mwenye dhambi, umedhaminiwa ili uhesabiwe haki katika yeye. Ndiyo maana Yesu anaitwa mdhamini wa agano lililo bora. Kwa kama wewe ulikuwa ni mtu wa magonjwa, Yesu amekudhamini, kwa kupigwa kwake wewe upone. Dhamana ni badala ya. Lakini kitu cha tatu ambacho Yesu ametudhamini kwenye agano la udhamini ni laana ya kifo, mauti. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa, akomboa, akomboa uhai wako na kaburi. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa yule anayetaka kukombolewa lazima aende kwa mkombozi. Kwa usipomwendea mkombozi kiagano, hakukomboi. Panahitajika imani itakayokuunganisha wewe kwenye agano. Kwa kitu kimoja wapo ametukomboa na laana ya mauti tuliyoandikiwa kufa, sasa atufi kwa jina lake. Lakini laana ya nne ni laana ya umaskini. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema Yesu amefanywa maskini kwa ajili yetu ili mimi na wewe tuwe matajiri kupitia yeye. Kama unaamini Yesu amekusamehe dhambi, amekuondolea dhambi, amekuondolea magonjwa, amekuondolea kifo, amini na umaskini auondoe leo. Kama unaogopa leo kutenda dhambi, ogopa na kula zaka. Usiwe double standard. Wanafunzi wa Yesu waliokoka siku moja wakawa wanamuuliza Bwana Yesu swali kwa habari ya ufalme. Lakini Yesu akamwambia, acha habari ya usizini, kumtazama mwanamke au mwanamume kamtamani, umeshazini. Wanafunzi wote wakashika viuno. Akamwambia, mwalimu, kama ni hivyo sasa nani anaingia mbinguni? Akaambia waliojaliwa. Kwa kama hautaki kuzini, usitamani pia. Kwa unaweza ukasema mimi sizini, lakini natamani.
Unalala unaweseka, unatembea unaweseka kwa sababu ya tamaa. Usiwe double standard. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu nisimtazame nani? Msichana. Manake nisimtamani. Kwa kuna watu vitu vingine wanafanya vizuri, lakini lengo la somo upate kujiweka chini ya mwanamke aliyeolewa, anajua yuko chini ya, na Mkristo uliyeamini uko chini ya, we ni bibi harusi wa Bwana Yesu. Usiishi unavyotaka. Lengo la nne la somo letu, upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka. Lengo lake ni nini? Upate kuwa na uhakika. Lengo upate kuwa na uhakika, hiyo ni lengo la nne, wa ahadi ya Mungu juu yako na juu ya uzao wako. Waebrania sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Andiko hili linaelezea Lawi. Lawi ni kizazi cha 4. Maana yake kuna Ibrahim, kuna Isaka, kuna Yakobo, kuna Lawi. Kwa Lawi anatajwa anatoka kwenye kizazi cha 4. Aliyetoa sadaka, aliyetoa zaka kwa Mungu kwa sababu za kiimani ni Ibrahim. Lakini Biblia inasema wakati Ibrahim anatoa zaka, huyu mjukuu wa Ibrahim ama kitukuu kilikuwa kwenye viuno vya babu yake. Kwa hiyo wakati Ibrahim anatoa zaka, alikuwa anashikamanisha vizazi vyake chini ya udhamini wa agano. Ndio maana unaona baada ya miaka 400 bado Mungu anaongelea ni Mungu wa Ibrahimu. Anawaambia wana wa Israeli, mtakapojenga nyumba nzuri, mkakaa ndani yake, mkalima mashamba, mkafuga, mali yenu itakapoongezeka, mioyo yenu isije ikatukuka, mkamwacha Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nyumba ya utumwa. Bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara, aliuishe, alifanye liwepo agano lake aliloagana na Ibrahimu. Hapo ni mwaka wa 480. Bado maneno yale yanasema. Baba, mama, nisikilize. Unachokifanya leo kwa Mungu kinaweza kuleta baraka kwenye kizazi chako endapo utafanya kwa imani ya kuweka uzao wako chini ya agano lililo bora linaitwa agano la Kristo. Kama Yesu ni mdhamini wako, adhamini na watoto wako. Usitoe zaka kama unatoa ushuru wa forodha. Umenuna. Unapotoa zaka lazima itamke agano la udhamini. Kwenye viuno vyako una Lawi, kwenye tumbo lako una Lawi, usimwache Lawi. Lakini leo tuna watu natoa zaka kwa sababu mfumo unasema leta zaka. Kabla haujaleta, angalia aliyeanza kutoa zaka ni Ibrahimu. Biblia inasema hakuacha watoto wake nje, hakuacha uzao wake nje. Wewe leo je, unatoaje zaka bila watoto wako? Aliyekuroga ni nani? Paulo anawaandikia Wagalatia, anasema enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Kutoa sadaka ni imani, ni ibada. Kama Ibrahim hakuacha uzao wake, wewe na wewe usiache uzao wako. Maana yake zaka inaingiza uzao wako kwenye agano. Hautoi zaka kama unanyang'anywa, unatoa zaka kiagano. Kwa hiyo utoaji wa zaka ni mfumo wa kiroho ambao Mungu ameuweka ili ukudhamini. Utoaji wa zaka, andika, ni mfumo wa kiroho ambao Mungu ameuweka kwenye maisha yetu ili utumike kama daraja la kukupeleka kwenye udhamini wa kiagano. Kwa hiyo unapotoa zaka fungu la 10 la vitu vyote, unakuwa umeingia kwenye agano la udhamini lililo bora, linaitwa agano la Kristo Yesu. Hatuishi kama baba alivyoishi, tunaishi kama Ibrahim alivyoishi. Wale walio wa imani ndio walio wana wa Ibrahim. Kwa Mungu anatuhamisha. Ndio maana hapa tunajifunza upako utendao kazi. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Bwana anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukushisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana anatoa maelekezo kwa wale wamwaminio, anasema leteni. Kwa leo nafundisha zaka kwa mlango mwingine wa tofauti. Somo linasema upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka. Zaka inaposimama kama mdhamini wa uchumi wako, unapotoa zaka, maana yake unajiweka chini ya udhamini. Kwa zaka inasimama kudhamini vile ulivyobaki navyo kwenye mikono yako visiharibike, vilivyobaki kwenye gara zako, vilivyobaki kwenye nyumba yako visiliwe na mlaji ama visiharibike. Zaka inasimama kama mdhamini mbele za Bwana kiagano. Bwana anasema Malaki 3:11, kwa ajili yenu, kwa ajili ya zaka, kwa ajili ya zaka nitamkemea yeye alaye. Anataka kula, anaambiwa usile. Anataka kufilisi, anaambiwa hafilisiki. Ni yule anayesimama badala ya. Malaki 3:11, kwa ajili ya zaka nitamkemea alaye, kwa ajili ya zaka nitamkemea aharibuye. Kama hakuna zaka, kuliwa utaliwa tu. Kama hakuna zaka, kuharibikiwa utaharibikiwa tu. Kinachofanya usiharibikiwe, kinachofanya usiliwe ni zaka yako kuwa mbele ya Kristo. Kwa Bwana anasema kwa ajili yenu nitakemea. Andika, mdhamini lazima awe na sauti juu ya yule anayemdhamini. Kama we ni mdhamini wa ndugu yako, maana yake una sauti juu ya ndugu yako. Ukimdhamini mtu mahakamani, asipoenda unaenda wewe. Kwa unasimama mbele ya mheshimiwa hakimu, unamwambia niliyemdhamini anaumwa, wanahesabu ulikuwepo. Lakini uliyemdhamini hajaenda na wewe haujaenda, wote mnaenda jela. Au uliyemdhamini akitoroka, gereza la kwako mwanangu. Kwa unapoona timu hizi za mpira zinadhaminiwa, wanawapa na masharti na jezi za kuvaa na lebo za kuweka. Kwa zaka ina sauti. Zaka ina sauti. Ina sauti kwenye mfumo wa kiroho. Inasimama mbele za Bwana, inapiga kelele, inasema Bwana, niko hapa, aliyenileta ni mtu fulani, aliyenileta ni mtoto fulani. Bwana asiliwe, Bwana asife, Bwana asiugue. Inasema kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Kwa imani Abili alimtolea zabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa kinachonena mbele za Mungu sio Abili, sadaka za Abili ndizo zinazonena. Kwa nimesema mdhamini lazima awe na sauti juu ya yule anayemdhamini. Kwa zaka ina sauti, inanena mbele za Bwana kwa ajili yako. Kwa unapoiachilia zaka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kumbuka inaongea. Na kama zaka inaongea, maana yake inaongea kiagano. Biblia inasema sadaka za Abili zinaongea. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Baba, mama, unapotoa zaka inafanyika ukumbusho mbele za Bwana. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azikumbuke zaka zako. Bwana azitakabari zaka zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa mdhamini lazima awe na sauti juu ya yule anayemdhamini. Ukiwa chini ya agano la udhamini, maana yake unaishi chini ya dhamana. Umelipiwa deni ukujilipia, uko chini ya dhamana. Umesamehewa dhambi zako ukujisamehe, uko chini ya dhamana. Umekombolewa kwa damu ya Yesu ukujikomboa, uko chini ya dhamana. Kwa unapotoa zaka unaingia kiagano chini ya agano la dhamana. Yesu Kristo ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Matendo ya Mitume 17:28. Biblia inasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, na uhai wetu umefichwa ndani yake. Si mimi naishi, bali Kristo ndani mwangu. Matendo ya Mitume 17:28. Ni Biblia hiyo. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. 29. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Kwa Mkristo, fahamu unapotoa zaka unakuwa chini ya udhamini kiagano. Kwa kama uko chini ya udhamini kiagano, maana yake lazima uishi ndani ya agano. Kama uliwahi kushtakiwa ama uliwahi kumdhamini mtu, uliyemdhamini lazima aishi chini ya masharti ya dhamana. Kama zamani nasema usafiri kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine, huwezi ukaenda. Kama zamani nasema asiende nje ya nchi, huwezi kutoka. Wanakupa wewe masharti unayemdhamini. Ikatokea uliyemdhamini akakiuka yale masharti, maana yake amevunja agano la udhamini, na mahakama ikagundua, itamfutia dhamana na itamweka jela mpaka kesi yake itakapoamuliwa. Ndivyo ilivyo kwa mtu wa Mungu. Unapoacha kutoa zaka, umejiondoa chini ya agano la udhamini wa kiuchumi. Unapoacha kutoa zaka, unajiondoa chini ya agano la udhamini wa kiuchumi. Unajiondoa chini ya agano la udhamini kiuchumi. Na kwa sababu umejiondoa chini ya udhamini wa agano lako kiuchumi, yatakayokupata ni haya. Yoeli 1:17. Ukijiondoa chini ya udhamini, maana yako kaacha kutoa zaka. Bwana anasema, mwanangu, umegeuka upande, umeacha agano langu. Hiyo ni Malaki 3:6. Anasema toka siku za baba yenu mmegeuka upande. Maana yake amliangalii agano langu, amtimilizi agano langu, mmegeuka upande, maana yake mmeniacha, maana yake mmevunja agano.
Malaki 3:6. Nafundisha Biblia, Malaki 3:6. Mmegeuka upande, maana yake mmeacha agano. Kwa kitendo cha kuacha agano, maana yake umevunja agano la kuwa chini ya dhamana. Kitakachokupata cha kwanza, Yoeli 1:17, mtaji wako utafia ulikouweka. Mtaji wa biashara, mtaji wa kilimo, mtaji wa kuku, mtaji wako ile mbegu, seeds, mbegu yako. Kinachofanya mbegu yako isife ni dhamana la kiagano. Kwa sababu umelivunja, maana yake utalima hautavuna. Naongea na mtu ambaye arogi, anayemtegemea Mungu 100% pure. Yoeli 1:17, iangalie, fungua. Bwana anasema mbegu zimefia kwenye madongo. Kwa hapa anatumia lugha ya mkulima. Wewe mfanya biashara, utapeleka biashara yako, utaweka mtaji wako, hautapata faida kwenye unachokifanya. Usianze kutafuta mchawi. Mchawi wa kwanza ni wewe kujiondoa chini ya agano. Kwa kitu cha kwanza kitakachotokea, ile mbegu ambayo Mungu amekupa ili ikuzalie matunda inakufa. Kwa kama ulikuwa na mradi, utashangaa unaanza kufa kifo cha taratibu bila wewe kujua chanzo ni nini. Na tulivyo bingwa kukemea, unaanza kuvunja. Tataja mpaka na wachawi ambao hawapo. Nataka nikuambie, kaa chini ya agano utafanikiwa. Jambo la pili litakalokupata ukijiondoa chini ya agano, udhamini wa agano, kitakachokupata cha pili, Yoeli 1:10 anasema shamba lako, mradi wako utakufa, utaharibika. Kwa anasema shamba limeharibika, biashara imeharibika, ndoa imeharibika, kazi imeharibika. Utajikuta unaharibikiwa kwa sababu aliyekuwa amekushikilia umemwacha ukageuka upande. Kwa wana wa Mungu, kufanikiwa kwako kunaanzia katika msingi wa kiroho. Utajiri msingi wake ni rohoni, na umaskini msingi wake ni rohoni. Hagai 1:6. Jambo la tatu, Hagai 1:6 litakupata hilo. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kuna vitu vya kuandika haraka haraka, kwanza viandike. Upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka una kudhamini kimfumo kukutoa kwenye mazingira ya kiroho yaliyokufunga wewe uwe maskini. Unakudhamini ili kukutoa. Maana yake mahali ambapo litakuwa kuwa maskini unadhaminiwa. Kwa kuna watu watapiga kelele, imekuwaje? Kwa sababu warishafunga kwamba wewe na uzao wako hakuna kufanikiwa. Wanashangaa unafanikiwa, wanajiuliza kilichotokea. Kilichotokea ni mdhamini uliyempata. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi 25, Biblia inasema kukawepo na njaa. Njaa ni mfumo unaofuatilia familia ya mtu, maisha ya mtu, kizazi baada ya kizazi. Andika, njaa ni mfumo wa umaskini. Kwa hiyo Ibrahimu alipitia njaa, Isaka akapitia njaa, na Yakobo akapitia njaa. Njaa ni mfumo maskini. Kwa hiyo Ibrahimu alipitia njaa akakimbilia kwenda Misri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Ibrahimu alipitia njaa akakimbilia kwa mfalme Abimeleki wa Gerari. Kwa sababu ya njaa, Ibrahimu anamweka mke wake sokoni. Anamwambia, mke wangu tukifika kule jifanye dada. Farao akaoa. Na Abimeleki akataka kuoa akaonywa. Njaa ni mbaya. Kwa hiyo Ibrahimu akazaa Isaka. Isaka Mwanzo 26 akakutana na njaa. Akamweka mke wake naye sokoni. Ukienda Mwanzo 37, wana wa Yakobo kwa sababu ya njaa wakamuuza Yusufu. Kwa hapa nataka nikuonyeshe kitu cha njaa. Njaa kwa baba, njaa kwa babu, njaa Kwa mtoto, njaa kwa mjukuu. Kitu kinawafuatilia kinaitwa njaa. Kwa Mungu kuitwa Mungu wa Ibrahimu hakuondoi njaa kwa Isaka. Kinachoondoa njaa kwa Isaka ni Isaka kujiweka chini ya dhamana, chini ya udhamini wa agano la Ibrahimu. Kuzaliwa Dar es Salaam hakuna maana wewe ni Mzalamo. Unaweza ukawa da na kabila lako likabaki pale pale, na unaweza ukawa umeokoka na umaskini ukabaki nao pale pale. Umebadilisha shati ukavaa gauni. Kama hujui agano limebeba nini, utajua kilichobebwa ndani. Kuna watu wanatoa zaka kimkumbo mkumbo. Kutoa zaka ni ibada, ni ibada yako kwa Mungu, sio ibada ya kila mtu. Ibrahimu kafa, anaitwa Mungu wa Ibrahimu. Isaka karithi Mungu wa Ibrahimu, akakataa kujiweka chini ya Mungu wa Ibrahimu. Njaa, mzimu ukaamka, naitwa njaa. Kwa anajikuta yuko Gerari. Bwana anamtokea, anamwambia Ibrahimu, anamwambia Isaka, unaenda wapi? Anambia mzee, njaa, naenda kuomba kibali kwa mfalme niende Misri. Mungu akamwambia Misri hauendi, kaa hapa hapa, kukubariki nitakubariki chini ya agano nililoagana na baba yako. Baba yako hakuwa mapepe, baba yako alinisikiliza. Kasome Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka 11. Anamwambia acha umapepe. Kwa ndipo mstari wa 12 Isaka analima. Kutoa zaka bila kuwa na mradi ni ujinga. Kuna watu wanaokoteza visadaka sadaka lakini hawana miradi. Bwana hakuumba ukae idle. Bwana amekuumba wewe ukazalishe. Kwa kila mtu lazima awe na mradi. Hakuna cha mama wa nyumbani wala mama wa mjini. Biblia inasema Mwanzo 26:12, Isaka akalima shamba. Alipolima, Mungu wa Ibrahimu akaja. Kwa Mungu wa Ibrahimu si Mungu wa wavivu, ni Mungu wa wakulima, ni Mungu wa wafugaji. Kwa hiyo dogo anataka ale vya dezo, anajificha nyuma ya mke wake. Ambia mama angusha shingo. Ala. Kwa leo unaweza ukawa dada mwangusha shingo kama Rebeka. Kwa sababu umaskini upo kwenye fikra. Ukawaza kwa sababu wewe ulizaliwa mtoto wa kike, basi ndo unaanza kujikoki kikike kike. Shingo unapeleka inaenda inalala, utafikiri unataka kufa asubuhi. Haijakaa sawa, kila kitu ni cha kufojifoji tu. Biblia inasema, nisikilize, kila aliye na mwili hakuumbwa alale, aliumbwa afanye kazi kwa mikono yake. Kwa Isaka anataka kumfanya Rebeka mdoli. Watu wakapeleka peleka mali bwana. Mcheza aliufanya Ibrahim akapata mali. This time jamaa akanasa. Hakufanikiwa. Sio kila siku ni asubuhi mwanangu. Vijana wa kike lazima muwe na miradi yenu. Sije ukaolewa kabla ya wakati. Naongea tena, msichana usiolewe kabla ya wakati, olewa kwa wakati. Isaka akalima. Kwa mtoto wa kiume lazima uwe na shamba, lazima uwe na mradi, lazima uwe na biashara, iwe ndogo ama kubwa, we lima. Lakini leo tuna vijana wanaolewa wa kiume na wenyewe wanaolewa siku hizi. Tafuta mama fulani fulani hivi vya mteremko. Kuna siku utapigwa na mwiko rafiki yangu. Isaka alifungwa kifikira, anawaza hawezi. Ibrahimu alifungwa kifikira, akawaza hawezi. Mbona mtego ulipoteguka akalima. Akalima shamba, na wewe lima shamba. Dada mmoja akana niambia, mchungaji, siwezi kusali kanisani kwako. Niambia kwa nini? Unagusagusa maisha yetu, mimi nyumba yenyewe ya kupanga nimepangishiwa. Nikamwambia ala, ulipangishiwa ili ujipange. Na mimi nakufundisha ili ujipange, ukapange nyumba yako mwenyewe. Biblia inasema utajenga nyumba yako mwenyewe, hajasema utapangishiwa nyumba. Kwa upako unapoachilia zaka unakusaidia kukuondoa kwenye mazingira yanayokufuatilia ili uwe maskini. Kwa Isaka alifuatiliwa bila kujua. Kwa Isaka alipolima, kitu cha kwanza alichokifanya, Biblia inasema akachimbua visima. Wakati anavifukia alikuwa wapi? Alikuwepo. Biblia inasema Kitu kimojawapo ambacho Ibrahim alimuhusia Isaka ni visima vya maji. Lakini dogo mpenda dezo, visima vimefukiwa, hakupambana kuvifukua. Siku anatoka Gerari, akili imerudi, akafukua visima. Waliovifukia ndio wanakuja kumwambia visima ni vya kwetu. Maana yake ni nini? Kama visima vilikuwa vya kwenu, mlifukia vya nini? Kuna watu siku utakapojitambua wataanza vita na wewe, lakini maadamu wamekuzubaisha, umezubaa, hawana vita na wewe. Kutoka sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23, Mungu anasema nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Hayo mainzi, huo umaskini, hayo magonjwa hayatavuka mpaka kutoka uko kwenu kuja kwako. Kwa unapotoa zaka inaweka mpaka. Biashara yako haitakuwa biashara yao. Kutoka 8:21 hadi 23, weka mpaka. Isikilize kidogo. Kilichowapeleka wana wa Israeli utumwani ni nini? Njaa. Kwa umaskini unaweza kumpeleka mtu kwenye utumwa. Kwa jambo la pili, upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka litakupa uwezo wa kufikiri sawasawa. Unapotoa zaka, Bwana anaachilia upako utendao kazi ndani ya agano la dhamana ya zaka, unakupa uwezo wa kufikiri sawasawa, uwezo wa kuona sawasawa, uwezo wa kupanga sawasawa, uwezo wa kutumia ulicho nacho sawasawa unaupata ndani ya zaka. Kwa si kila mtu aliyefanikiwa kafanikishwa na Mungu. Biblia inasema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Kumbe na wapumbavu wanafanikiwa. Mithali 23:7, Bwana anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Isaka aliona hawezi, hakuweza. Ibrahimu akaona hawezi, hakuweza. Lakini wewe na mimi tunaweza chini ya agano la Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 5, andika mstari wa kwanza hadi wa 11. Unapotoa zaka ya vitu vyote, maana yake unaruhusu Yesu Kristo kuingia kwenye mfumo wako wa uchumi. Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Utamuona Simoni kabla hajaitwa Petro. Biblia inasema siku moja Yesu akaenda ufuoni, akaenda baharini, akaenda pwani. Alikuta vyombo vimeegeshwa. Akaingia kwenye chombo kimoja wapo, nacho ni cha Simoni mwana wa Bayona. Akamuomba Simoni, nipe chombo. Simoni akampa chombo, ajawa mwanafunzi wa Yesu. Kitendo kile, Yesu akageuza chombo cha Simoni kwa masaa kadhaa kuwa madhabahu yake. Maana yake akaweka chombo chake, mtumbwi, chini ya agano la udhamini linaitwa Yesu Kristo. Luka 5:1-11. Anaweka chombo chini ya agano la udhamini. Kumpa Yesu chombo akitumie, maana yake umempa sadaka, umekubali awe bwana wa chombo. Unapotoa zaka, maana yake umempa Bwana chombo, umempa Bwana mradi, umempa Bwana ofisi, umempa Bwana shamba, umempa Bwana zizi. Kwa kile ulichokitoa kinakupa uhalali wa kiroho wa kuwa chini ya dhamana. Yesu akaingia ndani ya chombo, Yesu akahubiri. Alipomaliza kuhubiri, nisikilize, akamwambia Petro, kipindi cha anaitwa Simoni, tweka mpaka kilindini, shusha nyavu ukavue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, usiku kucha tumeshusha nyavu hatakuvuona chochote, lakini kwa neno lako, sio kwa neno langu, kwa neno lako, kwa mkono wako, kwa agano lako, kwa udhamini wako, mimi nashusha chombo. Upako utendao kazi chini ya agano la udhamini wa zaka ndio somo letu. Kwa hiyo unapotoa zaka, maana yake unajiweka chini ya udhamini kiagano.
Kwa hapa najaribu kufundisha kwako. Simoni akatoa chombo. Simoni anasema, jana kwa neno langu nilivua, usiku kwa neno langu nimevua, sasa sitavua kwa neno langu, nitavua kwa neno lako Bwana. Kwa zaka haitolewi kwa hiari yetu, inatolewa kwa hiari ya Bwana aliyotuambia. Hata kama una matatizo kiroba, kwa sababu Bwana anataka zaka kiagano. Anasema Kumbukumbu la Torati 12:17, usile zaka. Kwa neno lako nitashusha nyavu, kwa neno lako nitafanya, kwa neno lako nitatenda. Wale samaki na ule mtumbwi ulikuwa kwenye siri ya kwa neno lako. Narudia tena, kama samaki hawakuingia jana, wataingiaje leo? Kama mtumbwi alikuwa nao na nyavu alikuwa nazo, samaki hawakuingia. Lakini Simoni anasema kwa neno lako, maana yake kwa agano lako. Mimi niliyeandikiwa sitafanya biashara, nitafanya biashara by power, by force, kwa neno lako. Kwa nimefundisha, nimesema ukiwa chini ya agano, agano ndio lenye sauti. Ukiwa chini ya udhamini, mdhamini wako ndo mwenye sauti. Petro anasema mimi nimekubali. Ni mchana peupe, formula inakataa, lakini kwa neno lako ninashusha. Kaangalia alivyoshusha. Kaangalie alivyoshusha. Kilichotangulia sio samaki, kilichotangulia ni utoaji wa chombo. Kwenye maisha yako hautatangulia utajiri, utatangulia utoaji wako. Ukisubiri uwe tajiri utoe, utatoa. Hakuna tajiri anaweza kutoa sadaka. Wanatoa sadaka waliojaliwa kutoa sadaka. Tajiri mmoja akamfuata Bwana Yesu, anamwambia, mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, kauze ulivyo navyo. Jamaa alirudi. Kwa hiyo utoaji sio utajiri, utoaji ni imani. Kauzeni mlivyo navyo, nani auze? Kauzeni mlivyo navyo, nani auze? Kwa jambo la tatu, unapotoa zaka unaingizwa kwenye mfumo wa udhamini. Kwa Kristo anakuwa mdhamini wako. Maana yake Yesu anakuwa na sauti. Badala ya wachawi na waganga kuwa na sauti, Yesu anakuwa na sauti zidi yao. Waebrania 7:21 hadi 22. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana yake agano, maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gairi, wewe hu kuhani wa milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano hilo bora zaidi. Sema amina. Unapotolea watoto wako zaka, unaweka chini ya mdhamini. Kwa wale ambao mmezaliwa zamani kwenye vijiji huko, kila mtoto aliyekuwa anazaliwa, wazee walikuwa wanadai kitovu. Lengo la kitovu ni kumweka mtoto chini ya udhamini wa mizimu ya ukoo. Watakudai nywele, watakudai kitovu na kadhalika na kadhalika, kutokana na mlango wa familia yenu. Hata leo kuna watu wengine bado wanadaiwa. Mama mkwe akisikia tayari una mimba, tarehe zinakaribia, anawahi kitovu. Kama hujawa mjanja unamkabidhi, ukiwa mjanja unampotezea. Naongea na Mkristo aliyeokoka. Usikabidhi kitovu cha mtoto wako. Kasome Ezekiel 16. Anasema ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa. Maisha ya mtu yanachukuliwa. Unaweza ukawa na mtu kumbe alishachukuliwa, yupo kwenye madhabahu kiudhamini. Najua wengi wetu vitovu vyetu viko mbali sana. Kwa tunapoomba tunajua tunachokidai ni kitu gani. Zamana ama agano la udhamini linataka pande mbili zihusike. Wewe kama mzazi uhusike na anayepokea ahusike. Unapotoa zaka wewe unahusika na Mungu mpokea zaka anahusika. Kwa hiyo unaingia kwenye agano kwamba kuanzia sasa wewe uko chini ya agano lililo bora kwa kupitia mlango wa zaka. Nahitimisha namna hii. Zaka usiitoe kama vile ni ushuru wa forodha. Zaka itoe kama ibada kwako na Mungu wako. Mzee Ayubu aliwatolea watoto wake zaka, Ayubu 1:5. Kila akiamka asubuhi anakata kanyama kipande kimoja kimoja kimoja, anapeleka mbele za Bwana. Mwanae wa kwanza, mwanae wa pili, mwanae wa tatu, mwanae wa nne. Lengo ni nini? Anawaweka chini ya agano la udhamini. Kwa unapomtolea mtoto wako zaka, unamweka chini ya agano la udhamini. Kweli hana kazi, kweli anasoma, kweli hajaajiriwa, lakini ni binadamu ambaye anaishi toka day one. Kutokuwa na kazi hakusababishi mtu asiwe chini ya udhamini kiagano. Maisha ya mtoto yanaanzia tumboni kwa mama yake, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Aliambiwa Mariamu wakati hajabeba mimba. Nenda akasome Injili ya Luka vizuri sura ya kwanza. Mariamu alipoenda kumwamkia Elizabeth, Biblia inasema katoto kakacheza tumboni. Kumbe watoto tumboni wanaweza kucheza. Kaliposikia sauti ya kuamkiwa kwa nani? Kwa Mariamu. Sijui kama unaelewa. Mtoto alisikia, kumbe mtoto tumboni anasikia. Biblia inasema kwenye andiko mojawapo kwamba walikuwa waongo toka tumboni kwa mama zao. Kwa mtoto anaweza kawa mkweli, inafatana amewekwa kwenye agano lipi, na anaweza kuwa muongo, inafatana amewekwa kwenye agano lipi. Yohana Mbatizaji alisikia sauti ya Mariamu. Esau na Yakobo walitwangana kwenye tumbo la mama yao. Pigana mahedi, pigana miereka, mama anapiga kelele vichomi vichomi. Akaenda kwa Mungu kichomi, akaambia sio kichomi, kuna njemba humu ndani zinapigana. Ugomvi wa Israeli na Syria ni ugomvi wa kuzaliwa. Walianza kuzinyuka tumboni watoto. Akaenda kwa Mungu akamwambia humo ndani kuna mafarakano. Agano la mafarakano, agano la umaskini, agano la magonjwa linaweza kukamata kizazi na kizazi kama muhusika hajui cha kufanya. Kanisa la Yesu nalifundisha leo, unapotoa zaka, maana yake unajiweka chini ya agano la udhamini kupitia hiyo zaka. Usitoe zaka kama subsidiary, usitoe zaka kama za bora liende, toa zaka kiibada. Anasema wazi wazi, uipandayo ama upandacho ndicho utakachovuna. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo nainua zaka zangu mbele zako. Bwana wa mabwana, wewe ulisema tulete zaka mbele zako kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Inua mikono yako juu. Baba, watu hawa na waondoa chini ya agano la udhamini wa nguvu za giza. Yeyote aliyefungwa akawekwa chini ya udhamini, wako walioambiwa hawatajenga, wako walioambiwa kwa agano hili hawatainuka. Leo ninafuta agano, agano la umaskini, toka kwa jina la Yesu, achilia. Kuanzia leo sisi ni watu wa kumiliki, sisi ni watu wa kutawala, sisi ni watu wa kuinuka, sisi ni watu wa kufuga, sisi ni watu wa kujenga, sisi ni watu wa kumiliki, katika jina lako Yesu. Wewe pepo unayeshikilia huyu kiagano, katika jina la Yesu. Namuona bibi senti 20 umesikishwa umaskini, fundo ukaweka kwenye agano, piga kelele na kata mkono wa bibi yako. Walishikilia fedha yako wanaiachia sasa. Naongea naye, namuona pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Musoma, pale Tarime, pale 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 walishikilia, pale Singida walishikilia, pale Mbeya walishikilia, pale Chunya walishikilia. Rimba kama kosha mako rianda rabasika, katika jina la Yesu. Naona anafungua, anafungua kibuyu, anafungua kibuyu, Ninakataa ulilishwa nyama za wafu, ukawekwa chini ya agano, agano la kutokumiliki, agano la kutokuwa na kitu, agano la kutokuwa na fedha. Walitoa fedha yako, waliweka agano, waliweka agano. Leo hii kwa zaka ninakuita dada, ninakuita mama, na kutoa chini ya agano, agano la miungu, miungu ya baba zako, miungu ya mama yako, walikuweka chini ya agano. Bado bado, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Haurimaka riandarabasaka orabakosakaba. Inua mikono yako, kila agano lao, kila agano lao, kila agano lao, kila agano lao, agano lao, agano lao, nalikamata sasa, nalipiga sasa, napindua meza hiyo mikono iliyoshika visenti senti, unararo na hesabu vihela hela visivyokuwa na maana. Piga kelele, hiyo mikono iachilie, hiyo mikono iachilie. Rikataka sairaba. Ulinyang'anywa mtaji, ulinyang'anywa mkono, ulinyang'anywa dhahabu, ulinyang'anywa fedha, ulinyang'anywa umiliki. Walikuweka chini ya agano lao, wakasema atahangaika. Ninauona mti mkubwa unadondoka sasa. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo naita udhamini. Bwana unidhamini. Anza kuomba Bwana kudhamini, omba omba katika jina la Yesu Kristo. Orabakasakarabaira tiandarabakasairaba tiandarabakasairaba tiandarabakasairaba. Kila mtu anza kuomba, omba Bwana kudhamini, omba Bwana kudhamini, omba Bwana kudhamini. Inua mikono yako, inawezekana unajua sana. Omba, mwambie Bwana, naomba udhamini wako, idhamini maisha yangu, dhamini maisha yangu. Mpe Bwana makofi. Rika sakarama sairabosh.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
The Big August Crusade inatua mkoani Kagera, wilayani Muleba. Ni siku 12 za uamsho na uponyaji, maana Bwana asema katika Amos 9 mstari, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Na mnenaji mkuu katika siku hizi 12 za uamsho na uponyaji ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasada.
Agasti 4 hadi 5 atakuwa Kikagate. Agasti 6 hadi 7 atakuwa Bisheke. Agasti 8 hadi 9 atakuwa Ngenge. Agasti 10 hadi 12 atakuwa Nyaluntutu, na Agasti 12 hadi 13 atakuwa Rwantege. Agasti 14 na 15 atahitimisha Birabo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pia waweza kufuatilia The Big August Crusade kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia Maranatha TV Online. Na kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu Mchungaji Beni kupitia 0783 075789. Usikiapo tangazo hili, mkazi wa Muleba, mjulishe na mwenzako. Watu wote wakaribishwa sana. Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi.
Na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 267171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.
Sikia, sikia habari, habari njema.